From Ezekiel. Lakini labda tu maoni kidogo kwamba mjadala wa kwamba tunahitaji kuwa na silaha unaibuka kwa sababu hatujapata namba ambayo inaweza ikawa silaha tosha zaidi. Kitu ambacho tunatakiwa kufikiria, kwa sababu ukisema tununue silaha au tutafute namna ya kuwa na silaha, tutapata ngapi na tutazisafirisha namna gani? Tuchukue tu kama ni wazo limekubalika, wakina nani watakuwa nazo na wataweza kuzitumia dhidi ya hao wahuni wenye silaha zaidi yetu, yani zaidi yetu sisi. Na mjadala wa silaha ni mtego, na ni mtego kwenye fikra zetu. Inawezekana si mtego kwamba tunawekewa, lakini kutokana na changamoto ambazo zinaibuka kwenye hizi harakati za ukombozi, inafika hatua mtu anafikiria kwamba atumie silaha. Lakini labda kitu ambacho ni silaha nzuri na ambayo tutoke nayo tukaifanyie kazi ni kuanza kufanya grassroots mobilization, yani kushinda kukusanyika kule kwenye mashina kule, watu wanaofahamiana, wenye mwelekeo sawa, wenye mawazo yanayofanana, kwa tahadhari sana, kwa kadri kila mtu anavyoweza kupata watu, yani hata ukipata watu wawili watatu inatosha. Yani si lazima liwe kundi kubwa sana ambalo lina madhara, labda baadaye watu wakaja kujua kwamba nini kinaendelea. Pale inapokuja kuitwa maandamano, sasa chukulia kila nyumba 10 kuna watu watatu wametoka. Hiyo namba ukiipiga vizuri kwa nchi nzima ni namba kubwa sana, na hiyo ndio tunatakiwa kuifikiria, na lazima tuanze kushiriki harakati za wanasema kumobilize huko chini, kila mtu. Yani wewe usisubiri mtu fulani awe akuhamasishe wewe, wewe uwe mhamasishaji peke yako wewe, na kama ukishindwa kuhamasisha wengine, but at least kwa kiwango fulani hamasisha tu kwenye familia yako au kwa marafiki zako. Hivyo ndivyo tunaweza tukapata ushindi kwa haraka. Siku nyingine tunapokuja kuita maandamano hapa, ina maana maandamano hayo yatatoka Gongo la Mboto, yatatoka Kimara, yatatoka Mwenge, yatatoka Mbagala, yatatoka Kigamboni, yakielekea sehemu mbalimbali na yatabakia kwenye mashina. Yaani kwamba chukulia leo polisi wanapambana na watu ambao wanaelekea katikati ya mji direction zote, wanapambana na watu waliopo maeneo mbalimbali ya mji, huko nako kukawa na maandamano. Once we have numbers, tumemalizana na hii kesi ya huyu bibi mapema na asubuhi sana. Tuliweza wakazima internet, na bahati mbaya kuna watu wengi sana walikimbia kufuta baadhi ya ushahidi kuonyesha nini kilichokuwa kinatokea. Kwa hivyo ndio maana hatuna ile labda hamasa ya kutosha kwamba nini kilichofanyika. Yale mauaji walioyafanya ni makubwa na yalileta shock kwa kila mtu kufikiria kwamba huyu mnyama wa aina gani huyu anayejaribu kuongoza nchi. Lakini kwa sasa hivi turudi kwenye kujimobilize upya, turudi kwenye kujimobilize upya, tudai nchi yetu, tudai haki zetu. Hicho ndio kitu kikubwa tunatakiwa kufanya. Sasa hivi wao wanachofanya ni kujaribu kuwinda mmoja mmoja ambaye wanamuhisi kwamba ndiye kinara. Tunatakiwa kuondoa hiyo hoja ya kwamba sisi tuna vinara katika mapambano. Wanatakiwa kuelewa kwamba wanapambana na nchi nzima, na hapo ndo mtaona hata hawa vijana kama Sativa, labda Hilda, pressure inapungua kwao. Hapo ndo mtaanza kuona hata Shangazi Maria pressure inapungua kwao, kwa sababu kila mtu tayari ameshasimama na anajua kwamba anakifanyia nini. Lakini hata kwenye magrupu yetu huko kuna watu wahuni tunawajua, tunawavumilia, tunakaa nao, wanaokota mtu mmoja mmoja kwenye hayo magrupu. Kuna watu tunafanya nao kazi, walimu, madaktari, watu mbalimbali wanachoma watu, wanasababisha watu wanakamatwa na kadhalika, lakini tunavumilia. Lazima ifike hatua ndogo ndogo, hata kama ni kumpiga mtu makwenzi kwamba wewe hacha kuuza watu wanauawa, au mtu anafuatwa anaulizwa, sasa wewe huyu umemchomea, ameenda polisi, amepotea. Je, unaweza ukaenda ukahakikisha kwamba huyu mtu anapelekwa polisi? Yaani lazima tuwazonge, sorry, anapelekwa mahakamani. Lazima tuwazonge watu walioko katika jamii yetu wanaohusika katika kufanya ubaya, na hiyo ndio namna pekee pia itatusaidia Kupunguza uhitaji hata wa kuja kuwa na silaha. Kwa hiyo kikubwa na focus yetu kuliko kufikiria zaidi kwamba tutapambana kwa kutumia silaha, wakati silaha yenyewe ni sisi wenyewe, namba kubwa tutakayokuwa nayo na kuingia kwenye haya maswala asubuhi mapema tunashinda. Kama sasa hivi serikali inahangaika kutafuta dola hili walau kufanya uagizaji. Vipi wakikutana na maandamano ya mara kwa mara, huyu mama anaendeshaje nchi aina hiyo? Kwa sababu pia sisi tunaweza tukaamua tu kwamba ni disruption inafanyika mara kwa mara kila sehemu, na tukaamua tukajijenga kama ambavyo tumeona kule Arusha likitokea swala lolote, wakijichanganya popote, wakifanya swala lolote tunaifanya na kuwa kubwa. Yaani tunakuwa kama tunatafutiana sababu hivi. Wao kila wakijichanganya, ikiwa swala tu la kijamii linafanywa linakuwa kubwa, shughuli zinasimama, matokeo yake watashindwa kuoperate, na hiyo ndio inatakiwa kufanyika. Na kama kuna mtu amekamatwa, tunahakikisha tunakwenda kumtembelea kwa idadi kubwa na kupush kwa ajili ya kumpeleka mahakamani. So Damaria, mimi naona hoja hii ya silaha ni kwa sababu watu wanataka matokeo haraka, lakini wanasahau kwamba nguvu tuko nayo na tumeshaionyesha. Na hata wasanii mara sijui unasikia mara sijui kuna bilioni 2 ya vijizuu sijui media sijui nini. Hizi zote ni namna gani ambavyo tumeweza kuwashinda hawa watu. Lakini kwa mara ya kwanza tuna waziri wa mambo ya nje ambaye ni mpiga picha. Anamvizia mtu, anapiga picha, anapost. Yaani sasa hivi kitu ambacho mafanikio makubwa ya hawa wauaji ni selfie, kupiga selfie na viongozi wa ukweli katika taasisi mbalimbali za kimataifa au katika nchi mbalimbali. Yaani hiyo kujipigisha vipicha ndicho kitu pekee, kwa sababu ukiuliza toka kipindi hicho ni lipi la maana. Walijaribu kuweka sijui huyu balozi wa Marekani, lakini ukimsikiliza yule balozi yeye anazungumza tu ni mambo ya shughuli ambazo za kawaida ungeweza kufanya. Hajasema kwamba yeye haya masuala yaliyotokea kwamba sasa hivi yamepita ndio maana sijui tuko pamoja. Hapana. Wao wanaendelea na shughuli zao, lakini swala la Watanzania kubadilisha nchi yetu liko mikononi mwetu. So mimi nisema nitoe maoni katika ile eneo.
Shukran sana, na nadhani hili swala la idadi pia ni jambo ambalo linaendelea pia kupasua vichwa, sio tu Tanzania lakini nchi nyingi, na nadhani pale ambapo risk ni kubwa, kwa sababu unaweza ukapigwa risasi, basi pale ndo tunaona kuna kuwa na shida ya namba, lakini huwa inafika kipindi au kiwango binadamu anachoka. Kwa hiyo hiyo pia nadhani hawa wauaji hawakutegemea, na naamini kwamba wenyewe hiyo mpaka kuja kusema kwamba ni marufuku kujadili Oktoba 29, nadhani hapo kuna jambo si haba, kwa sababu ni dhahiri kwamba sasa hivi wanatafuta njia ya kuweza kuzima. Na niliandika tweet moja ambayo naona ilitrend kidogo, watu walinielewa, na nilipeleka mpaka huko Meta, ambapo nilieleza taarifa ambayo nilipewa kabisa kwa uhakika na watu ambao walikuwepo. Miongoni mwa watu waliokuwepo, mmoja aliniambia kwamba walikuwa wanaongea na huyu mama, aliambiwa bwana, ikishafika mwezi wa kwanza Watanzania watakuwa wameshasahau, maana hawa Tanganyika hawana kumbukumbu, tutaletea burudani kidogo nini, watakuwa watasahau kila kitu. Kwa hiyo wala usiwe na wasiwasi. Wakati alikuwa anaapishwa pale, akawa anaambia tu wewe usiwe na wasiwasi kabisa. Sasa mwezi wa kwanza umekuja umeisha, lakini bado moto ni ule ule, kama sio mkubwa zaidi. Sasa hiyo ndio ambayo inawapasua kichwa. Kwa hiyo sisi tuna wajibu pia katika kuhakikisha kwamba watu wanaelewa, wanaendelea kuhamasika, na hili mimi nadhani wala hatuhitaji kutumia nguvu kubwa sana. Muhimu tu ni kwamba tuelewe pia kwamba na wao pia wameshagundua hawana namba, na hiyo ndio inawatisha kwamba walihitaji kufanya mauaji makubwa, kuzima internet na kadhalika, lakini ukirudia tena mara pili ile shock effect haipo.
Kwa hiyo sasa labda waanze sasa kutumia mabomu, kama kwa mfano bomu ya nyuklia ambayo sasa na wao pia wataathirika au ndugu zao. Mimi naweza nikasema hivyo. Sasa naomba watu ambao nimeona hapa kuna watu waliomba maiki alafu wakapotea. Yaani ni kama vile mnakuja mnapotea. Naomba muombeni tena maiki ili tuweze kuwaona clearly, kwa sababu kwa sasa hivi tunapata shida kidogo kuona. Inawezekana labda unajaribu kuomba maiki, kama unaomba maiki na inakupa shida, basi kuna jambo nzuri kabisa ambalo mtu wa watu alikuwa amependekeza kwamba utoke alafu urudi tena. Hili huwa mara nyingi inasaidia sana katika kuhakikisha kwamba tunakuwa muda wote tunapata jambo sahihi. Naona bado ni shida, ni shida sana. Na labda tu kuangalia angalia hapa kuna kitu pia nimegundua kwamba kulikuwa na issue, nadhani uligusia kidogo Mshabaha, swala la michango, jinsi ambavyo walijaribu kufanya spinning kwenye issue ya mchango wa Lissu, na nimegundua kwamba kumbe kuna collaboration kubwa sana, na hili swala ni muhimu tuliongelee kati ya wale ambao wako tunasema wale ambao wanajiita wapinzani wa mchongo pamoja na CCM. Na hii ni zaidi katika kujaribu kuwakatisha watu tamaa wasitoe support hasa kwa wanaharakati au kwa chama cha Chadema ambayo inaonekana machoni kwa wananchi wengi kwamba ndio chama pekee cha upinzani. Kwa hiyo hii pia ni techniques ambazo zinatakiwa tuwe makini nazo na tuelewe kwamba haya mambo yapo tena sana, sio kidogo. Lakini pia kulikuwa na hili swala ya kuhakikisha kwamba rasilimali hizi zinakuwa zinatumika na huyu bibi kwa ajili ya kutafuta favors. Kama mnakumbuka kitu cha kwanza wakati walikuwa wanajitamba kwamba walimuita balozi wa Marekani au kaimu balozi nchini kwa ajili ya mazungumzo, basi wakatoa press kwamba walikuwa wamewapa ofa ya critical minds. Kwa hiyo wao wanaona kama hii rasilimali ya Tanganyika ipo kwa ajili ya kuhongahonga, watahonga kwa ajili ya hiki na kile, lakini tujue kwamba tuko wenyewe na kutakuwa na wizi mkubwa zaidi. Kama nilivyokuwa nimeandika leo, taarifa nimepata nyingi sana ikiwemo kuhusu bandari na mengine. Sasa naomba tuwe makini kwenye hii. Kuna watu pia wameshaanza kuniambia kuhusu swala la kutokulipwa, kufukuzwa kazi, kukosa marupurupu. Wapendwa, hii narudia tena ni battle, yani ni vita, na hii vita lazima kila mtu apigane. Mimi naendelea kusubiri watu wa kujiunga hapa lakini kama nadhani tukiendelea sana itabidi kwa leo space ipumzike mapema, kwa sababu ni kama vile tunashindwa sasa kuendelea na mengine. Sijui unasemaje Mshabaha?
Naona hata Rose alikuwepo hapa, anasema alikuwa anashindwa hata kusikia. Kwa hiyo amehangaika mara nyingi, imefika hatua ameondoka, na kama inakuwa changamoto wamefanikiwa kiasi fulani kwa siku ya leo, ni kweli tunaweza tukaikatisha kwa muda kisha tukarudi tena tukajaribu pia kufanya tafiti, kwa sababu hili ni mara ya kwanza nadhani tumeweza kukutana na hii hali ambayo inafika hatua au request zinakufa na watu hawasikii vizuri. So yawezekana wamepata njia ambayo tunatakiwa kujaribu kuigundua na kisha kushare na watu namna ya kufanya, au VPN nyingi zimeshashambuliwa. Yawezekana hilo ni swala jingine tena, kwa sababu kama kile kipindi kilitoka na kujiamini kwamba oh, sitozima, yawezekana kuna namna wamejua, kwa sababu hata namna walivyoifunga BBC kidogo inaacha maswali, kwa sababu mfumo wa YouTube na wameweza kupiga pale kwenye link ile peke yake, ina maana kuna namna pia wamegundua kwa sasa hivi. Na hivi ni vitu ambavyo labda tutaweza kujadili na watu wa technical waweze kutusaidia ni nini kinaendelea. Kama kuna makampuni yoyote wameweza kuajiri tuweze kuya expose. Lakini kwa upande mwingine itabidi pia tuwahamasishe wananchi, inabidi kuwa wapambanaji, tukikata tamaa hata kama umeanguka mara 30 mara 40, matokeo unafanya, kwa sababu kata tamaa tunawapa ushindi, na hiyo nadhani ndio shida. Ukiwa usikii, zima hata simu, washa tena, yani fanya kila namna, yani Lazima utapata mhafaka tu kwamba ni njia ipi ambayo inaweza ikawa inafanya kazi, lakini pia wanaweza wakawa wame slow down internet. So ni muhimu pia kuangalia application ngapi unakuwa umefungua au matumizi ya mtandao wako. Kikubwa nachokiona mimi nadhani ni iko kwa matumizi ya mtu mmoja mmoja, sababu nimeona hapa kamera ameomba, nimempa mic, ghafla naona amebutuliwa tayari tena amerudi kwa wasikilizaji. Sijui kama kamera ameomba tena. So inakuwa kama mchezo fulani ambao sisi tunatakiwa kupambana nao. Hicho ndio kikubwa, na kila mtu anayekuwa kwenye space. Sasa ili kuweza kuliondoa hili tatizo, sio lazima uwe naona kamera imedondoka tena, si lazima uwe na maoni marefu. Kuna namna pia ya kuishinda hii mifumo, hata kama una
Hawana akili. Hao wasanii walijitahidi wakaanza kuwa na posti posti, lakini wakageuka wao kuwa vipeperushi vya content zetu. Hivyo basi hii hela kama wana akili warudishe huko, wakale tu wakafanye vitu vingine, ama wailete wale vijana wetu watakaotaka kwenda, tunawajua bwana fulani ameenda kule, tunamjua ni mtu wetu, amekwenda kule, tunajua kazi anayoifanya, tutamwacha. Yule ambaye atakuwa ni wa kwao atakuwa targeted na atazimwa at maximum, kwa sababu tulishafanya, sio kwamba ni leo au kesho. Sawa, kama media zote zilifika sehemu zikaogopa, kwani kuna content creator atakaye kuja amzidi Diamond? Na amepanda tunamuona, yani underground apande tunamuona amzidi Diamond? No, no. Hilo wazo ndio inaonyesha kwamba hao wanaojiita serikali yani ni viraza viraza mwanzo mwisho. Wangefikiria hivyo wakasema hivi kweli hii kitu ita function. Wao wana target wale watu maskini. Nikatoa mfano mzuri tu, wamekwenda hapo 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 Moshi, huyo nani huyo waziri wa vijana akaenda kule kapika ubwabwa na nyama sijui na nini, akaita bodaboda eti waende kumsikiliza. Walienda. That was hii ilikuwa ni experience ambayo ingeweza kumuonyesha kwamba mwananchi sasa hivi amekasirika, hahitaji chakula chako wala hahitaji chochote kile. Yule anayehitaji ni yule anayejitoa ufahamu, na yule anayejitoa ufahamu hawatakosekana, wapo tu. Hata kipindi cha nani cha utumwa watu walikuwa wanauza watu wengine, lakini walifeli. Sasa naomba mzee wangu nimuondoe hofu, na muondoe hofu kwa maana kwamba ili wanaotaka kulifanya tumeshalisikia, na hii ni immediate, ni action tunayo take immediate, kwamba atakayejiandikisha kule either wa kwetu tunamjua, hana shida, tunajua amefuata hela na tumemtuma, nenda ukachukua ile hela. Wa kwao atakayejiandikisha, hey, anakutengeneza content, anaanza kutrend, kupanda mmoja, wawili, watatu, wanne, kwa sababu kama wana target international, hapo ndipo wamefeli zaidi, kwa sababu international tutarudisha zile picha, tutarudisha zile picha za 29. Umetengeneza content chini zote, yani mtu na nataka niwaambie kitu kimoja katika content, kutrend kwa content, watu wanajidanganya kwamba ni viewers. No, kwenye content, kupanda kwa content ni comment. Watu hawaelewi, kwa sababu wewe unatoa wazo ukiwa mmoja, watu 100 wanaleta mawazo yao juu ya wazo lako kwa comment. Hiyo silaha nataka niwaambie Gen Z wananisikia tu, waitumie. Kutrend kwa jambo lolote lile ni comment, kwa sababu mtu anaweza kaangalia na uangalie, mtakuwa nyewe ni mashahidi. Unapoangalia video, kinachofuata ni kuangalia hivi watu wamesemaje, una scroll chini kuangalia, na ukifunga mwenyewe ukafunga comment, unakuwa umejifunga wewe, kwa sababu mtu akishaangalia anaondoka tu na hautajua amekuelewaje.
Na comment inaruhusu kupost, inaruhusu kupost videos, inaruhusu kupost mawazo mengine, inaruhusu hata kupost hata link ya kupeleka watu sehemu nyingine. Kwa hiyo hii kazi tutaifanya tu, tutaifanya mzee wangu, na kwa hili tutaifanya. Narudi sasa kwa Father na yeye alichoongea ni jambo la msingi sana, na nimekuwa na mimi nikiliongelea sana. Nguvu yoyote ya uongozi inaanzia kwenye mioyo ya wale unaowaongoza, kwa sababu moyo, nafsi ndio inayoruhusu kutawalika au kutotawalika. Haya yote wanaoyafanya wanajua fika kwamba hawakubaliki ndani ya mioyo ya Watanzania, ya Watanganyika. Hilo wanalijua. Na ndio wanakuta wanahangaika, wanahangaika huku, wanahangaika huku, yani hawana makao, hawana makao ndani ya mioyo ya Watanzania. Sasa tukisimama hapo hapo kwamba wewe umechaguliwa na nani, wewe umechaguliwa na nani kuongea hayo unayoyasema. Narudi pale pale, Sila anasema, anauliza hivi, huyu anakwenda kwenye mkutano anawamwakilisha nani? Ni hapo hapo siri ilipo. Na hii haihitaji kampeni kubwa, kwa sababu kila mtu anajua kwamba hakuna uchaguzi uliofanyika. Sasa tusimame hapo hapo. Hizi haya mengine ngonjera ngonjera ni kutapatapa tu mfamaji tu. Ndio maana wanafikiri kwamba pesa inaweza kanunua uhai wa mtu, kwamba unaweza ukaua mtu alafu katoa pesa watu wakasahau kwamba umewaulia. Never. Never. Kwa sababu hiyo dhambi haihusiani kabisa, haihusiani na kula na kunywa na kuvaa vizuri. Umeondoa uhai wa mtu ambao wewe mwenyewe huwezi ukaununua kwa chochote. Sasa mtu mjinga anadhani kwamba anaweza akaua alafu akatoa rambirambi, tuseme rambirambi kabisa, alafu akasahau kwamba alishawaulia mtu. Je, yule mtu amerudi? Kwa sababu unapokuwa umeua, dhambi haujafanya kwa waliobaki. Waliobaki wanaumia kwa sababu wamekosa mtu wao. Je, yule aliyeondoka anafanyaje? Na si kwamba umemuua, yupo pale pale. Ulichoondoa ni mwili tu, lakini nafsi yake iko pale pale imesimama. Hapo ndipo unagundua kwamba watu ni vilaza. Yani hata yani sijui naweza nikasemaje. Hakuna jambo baya kama kuwaza kwamba mtu unapoondoa okay, niseme tu kwa mfano mzuri tu. Hakuna jambo baya ama ukilaza kufikiri kwamba kubomoa balbu au kupiga balbu na fimbo ikasambaratika umekata umeme. Mtu wa namna hiyo utamuelewaje? Ni mfano mzuri tu, yani halisi. Yani mtu amwambia ondoa umeme, akapiga balbu ili umeme, alafu atakwambia umeme haupo. Ni kweli haupo kwa sababu hauwaki. Lakini je, umeme ni kweli haupo? Ukitaka kujua kwamba umeme upo, kashike zile nyaya, ndipo utaelewa kwamba umeme upo. Sasa jambo lililosababisha watu wauawe 29 liko pale pale, liko pale pale, halijapata majibu. Umeua watu tu, lakini jambo lile liko pale pale, tena umeongeza zaidi, kwa sababu limesababisha kila mtu aliyekuwa hajui, aliyekuwa anajua, amejua. Mimi naongea hapa mwanzo, kabla 29 usingeweza kuniambia chochote kile kwa CCM nikakuelewa. Hapana, ningesema jamani, chama ni hiki hapa, ndicho chama tawala, Ndicho chama kinacho, yani mimi naomba msamaha, usingeweza kuniambia chochote kile nikakuelewa, lakini 29 watu wanauawa wamefuatwa manyumbani, ambao hawakuwa hata kwenye maandamano, hata hawakuwepo kabisa. Unaua ili muongoze nani? Ndiyo maana hapa tunapoongea hatuongei siasa, hatuongei nini, tunaongea uhai wa watu. Alafu naita content creator kwa mambo serious ya namna hii, unafikiri content creator atafaulu chochote? Mimi nashukuru sana, mimi nisiongee sana kwa sababu umenipa nafasi ndogo. Najua na wengine wataka waendelee, lakini wazo langu okay, labda nani niongee kitu, nimwambie nani Dr. Slaa alishaomba kipindi cha nyuma, nilikuwepo nilimsikia akasema kwamba yeye anapenda kusikiliza redio sana kwenye hizi media kama World Radio na nini. Akawa anaomba kwamba sauti ya Watanzania na yenyewe iweze kusikika zaidi huko. Sasa niwaambie kwamba mimi ni mtu wa IT, nitaomba kibali kwa wana sauti ya Tanzania ili sauti ya Tanzania iweze kuanza kusikika World Radio na TuneIn. Naweza nikamalizia hapo kama mtanipa kibali, ni kuomba tu nafasi kibali. Nashukuru sana, nimemaliza.
Asante na asante sana ndugu yangu Email kwa kutupitisha na maneno yako na mchango wako mzuri kabisa. Kwa kweli tunafarijika sana jinsi tunavyoendelea kushauriana hapa, na ndiyo maana ya mazungumzo, na kila mtu ana nafasi yake ya pekee kabisa ambayo Mungu amempa, ambayo akiitumia vizuri inaweza kuleta mafanikio makubwa tu kwa jambo lingine. Tukumbuke sisi binadamu tumeletwa hapa duniani ili kila mtu afurahie dunia, sio kila mtu awe anamuumiza mwenzake aliyoko duniani. Kwa hiyo kama una nafasi ya kumsaidia mwenzako akafurahi, fanya vile afanye afurahi, na wewe pia utapewa kwako, atakufurahisha. Ndiyo maisha tulionayo hapa. So Mungu akubariki sana my brother Email, umeongea vitu vya msingi sana na umefafanua kwa kina, na nimefurahi kuona kwamba na wewe professionalism yako ni upande huo wa mambo ya IT na umetupitisha kwenye professional yenyewe. Nashukuru na ningeomba basi uwe mmoja wa kamati ambayo tunategemea kuiandaa rasmi hapa kwamba tunahitaji kukaa pamoja na kuzungumza na kuona ni jinsi gani sasa tutaanza kutengeneza mipango mikakati ya kuweka swala hili la IT na information technology vizuri ili tuweze kuipambanua na kuhakikisha tunakamilisha katika ukamilifu wake. Ningekuomba sana unitafute inbox, nimekuandikia nani pale ili tuweze kuanzia hapo sasa, na wengine watakaoendelea kuja, tunaendelea kukusanyika na kupambania hili. Hakika nafikiri ni mafanikio yetu yatatusaidia sana, na ukumbuke na kukumbusha tu kwamba tayari watu wameshaanza kufanya hiyo kazi, sio kwamba ni kitu kinaibuka sasa hivi, kimeshaanza kufanyiwa kazi na wameshaanza kurusha hizo content zao, na hii ndiyo inayotuogopesha sana hapa. Lakini je, umeshapita kwenye mitandao na ukaona habari zinazoendelea? Basi ndugu yangu, tafadhali pitia sasa huko. Tutakapokuja kukutana, ningeomba tukutane, tutafutane, tukutane. Kama una account ya Discord, basi itakuwa vizuri sana kuweza kufanya mawasiliano kupitia pale. Tunaweza tukaandaa group meeting vizuri ambayo tukazungumza na ikakaa vizuri. Mimi niko Discord, basi tuende sawa pamoja, ili Discord mnaweza ukatengeneza private meeting mkadiscuss very clear, hakuna nywinywinywi wala nywinywinywi. Nikushukuru sana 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 ndugu zangu, ni wanasauti wa Tanzania, ni tuko hapa tunajadiliana, na kama ilivyo ada tunaendelea kupeana mawazo na nini kifanyike katika mapambano yetu, na moja ya jambo ambalo la kipumbavu na kipuuzi na linaloendelea kufanyika ni swala la bilioni 2 ambazo zimetengwa kwa ajili ya kuwatengenezea, kutafuta watu wanaojua masuala ya kuandaa taarifa, habari mbalimbali, habari za kupitia video, habari za kurusha kwenye TikTok, kwenye Facebook na zinginego. Lengo tu Ni kupeleka propaganda ambazo sio za kweli. Tunaposema propaganda ni taarifa ambazo ni za uongo, unajisafisha na kujionyesha kwamba wewe ni mzuri, kumbe wewe sio mzuri. Na hili ndilo ambalo tunalizungumzia pia, na ni moja ya mikakati ambayo ya kupigania nchi yetu. Lakini tukumbuke pia Father Ngoi pia ametupitisha hapa akasema tusiumize kichwa sana, njia ni ndogo tu ndugu zanguni. Hawa watu tukisema tuanze kuwakubalia wanachokifanya, ina maana tumekubali nafasi walizokuwa nazo na nyadhifa hizo wanazozitumia. Sisi bado tuendelee kuwapinga kwamba hatuwakubali na hatuwataki. Kwa hiyo maana yake tujikite zaidi katika majadiliano ya kuangalia ni jinsi gani tunaendelea kuiparalyze, kuzuia utendaji wa kazi unaofanyika, na mpaka pale watakapoweza kukubali kukaa chini na kuresign na kutukabidhi nchi yetu, tukaanza kuchagua viongozi tunaowataka, wakafuata katiba ambayo tunaitaka, na sisi tukaweza kupata mamlaka ya kuwawajibisha. Basi katika habari hizi wakati tunaendelea hapa, basi naomba,
Naomba niseme neno moja kabla Father Ngoi hajateremka.
yani baba yangu huko unaruhusiwa moja kwa moja, sitaweza kuingilia katika chochote kile. Karibu Dokta, unaongea nyuma ya maiki, kwa hiyo hautakuwa unasikika. Tafadhali kama hutojali, fungua maiki yako useme neno.
Kumbe kuna mfumo mpya nilikuwa sijagundua wa mic. Bila shaka mtakuwa mmegundua kwamba mic ina operate kwa namna tofauti. Father Ngoi, sina sababu ya kudogosha kabisa mchango wako, lakini kwa kuwa mimi na wewe wote tuko kwenye philosophy, tuna kitu ambacho na hasa kwenye education tunakitumia mutually inclusive. Mimi ni muumini sana sana wa strategies ambazo ni mutually inclusive. Naogopa sana policies ambazo zinaweza kuwa na exclusivity au zinaweza hata zika exclude each other. Sasa hoja yako ni ya msingi sana, ninaielewa, ninajua kwa nini mimi nina doubt kidogo kwenye hoja hiyo kwamba twende chini, kwa sababu kule chini kinachotumika ni hela, na hizo bilioni 2 sasa wametumia hapa. Imagine kule chini wanaenda kutumia ngapi? Na wana uwezo wa kwenda kununua serikali za mitaa zote, tena kwa sababu kwa sasa ni za kwao. Kwa hiyo hata ukisema kwamba hutaki kufanya kazi, maana yake kwa maneno mengine, watu wetu, kwa sisi ambao tuna experience kule chini, huwezi mwananchi wa kawaida ukamzuia asifanye kazi na mwenyekiti wa kijiji. Anataka kwenda kuuza kuku, lazima aende kwa mwenyekiti wa kijiji. Anataka kwenda kuuza mihogo yake kutoka kwenye shamba lake mwenyewe, lazima apitie, vinginevyo hatauza. Sasa kwa hiyo hoja ya kuparalyze kule chini, najua kwa madhehebu ya dini mengine inawezekana 100%. Kwa watu wengine watendaji dedicated inawezekana 100%. Na mimi najaribu kuangalia tangu tumetumia mfano wa no reform no election, tunajua tumefanikiwa almost asilimia ngapi. Hiyo takwimu halisi siwezi kukupa kwa sababu zile fomu zetu zilihujumiwa, kwa hiyo hazikurudi zote, lakini sehemu kubwa sana ni vigumu sana kucount kule chini peke yake. Lakini pia wapi ushirikiano? Kwa sababu katika masuala ya kutoa legitimacy lazima uangalie legitimacy unatoa ukishirikiana na nani katika serikali batili, na hapo ndio unatengeneza pia exclusivity na inclusivity katika principle ya serikali batili ambayo unaisusia mwananchi wa kawaida. Wewe huna shida naye, wewe waelimishe wale utakaowapata, kama ni 60%, 70%, waungane na sisi, hao tutakaoweza kuwaunganisha, tuwaunganishe. Lakini hizi njia nyingine zote kwa pamoja tutumie the shortest possible time.
Kuiondoa serikali, kwa sababu tunaweza kwenda chini sana, tukatumia miaka yote 10, in the process of miaka 10 ya huyu ambayo hatumtaki, itakuja wakati, kwa sababu wananchi wengi wataendelea kutumia huduma za serikali za mitaa, na waonya kabisa, mtafika mahali de facto mtaitambua serikali ya CCM msipokuwa waangalifu. Natumia neno de facto. Naamini kwenye siasa mnajua neno de facto inatumika lini kwenye uchaguzi. Kwenye uchaguzi, nchi inapotambuliwa na nchi zingine, ni pale ambapo ndani hakuna presha kubwa inayoonekana. Ndani hakuna presha kubwa na immediate inayoonekana, ndio nchi za dunia zinaanza kutambua ile nchi ambayo imetoka kwenye uchaguzi, na watu ndio wanasema aha, de facto. Na natumia maneno hayo makusudi kwa sababu Dr. Ngowi na hakika anaelewa de facto maana yake kwa hali halisi. De facto, kama wananchi wanatumia huduma zao, hatimaye nchi za dunia zile pia zilizokuwa zinakataa wataona kwamba de facto Samia ameshatambuliwa na wao wataanza kufanya kazi nayo. Kwa hiyo ninajaribu kutoa hiyo tahadhari katika approaches zetu, tusije tukahalalisha. Mfano mmoja sahihi kabisa ni Ethiopia, tena nimetoa mara nyingi, ambayo ilishindwa kuunda serikali baada ya upinzani kushinda. Baadaye nchi za dunia wakaona kwamba ile chama tawala ambacho kiliondolewa, lakini walioiondoa wakashindwa kuunda serikali, wakasema sasa sisi kidunia lazima tutafanya kazi na mtu fulani. Mtu fulani ni yule ambaye wananchi wa kawaida wanamtambua. Kwa hiyo wananchi wale tayari wameshaanza kupokea huduma kwa serikali hiyo. Kwa hiyo sisi lazima tutatambua huyo. Wakaitambua serikali iliyoundwa na chama kilichoondolewa. Kwa hiyo ninajaribu kuweka hivyo kwa sababu ninaangalia mitego. Ingekuwa tunafanya kazi na kanisa la Dr. Ngowi, nina hakika tutafika mahali. Lakini kumbuka effort zote zinazotumika na mabilioni ya hela ambayo mpaka sasa yanatumika. Na niliwaambia siku moja kwamba usalama wa taifa wamepenya mpaka ndani ya makanisa. Kwa hiyo mimi sina imani sana na mfumo mmoja. Ni lazima tufanye kazi na multiplicity of mifumo, alafu kila mfumo unajicheck na mwingine, na kwa namna hiyo tunaweza kuachieve percentage ya success ambayo tunaitegemea. Kwa hiyo Dr. Ngowi, mimi sikutaka kupuuza hiyo hoja yako unayoisema, lakini kwa Tanzania ilivyoundwa kwa mifumo ya hela, ingekuwa kuna mtu anasimamia mfumo wa hela sasa akasema hii hela inakwenda kutumika vibaya, akapiga kelele tukaiondoa hiyo serikali, hiyo ingefanya kazi. Lakini hatuna mfumo ambao unaidhibiti serikali. Amekwenda Dubai, hakumuuliza mtu yeyote, bunge iko kwenye session, wala hatujui anaenda kutafuta nini. Kwa hiyo ndio maana mimi nikasema hebu tutumie mifumo yote pamoja, pamoja na anayependekeza, lakini pamoja na vijana wetu. Vijana wetu mimi nimeona hilo kwa sababu kwanza vijana wetu ni Watanzania. Hivi tutaendelea kuwatenga vijana wetu na hela zetu, tuwazuie kutumia hela zetu mpaka lini? Kuna siku itafika vijana wetu watatugeuka sisi wenyewe kwamba wenzetu wanakula jasho letu pamoja na jasho lao vijana, alafu nyewe hamtaki sisi tushiriki kwenye, sisi tusiingie. Mtego mkubwa ni kwamba tusiingie kitaifa. Kitaifa sisi tusiingie. Anaye-apply kwenda kufanya hizo kazi ni vijana tu, na vijana hatuna sababu ya kuwazuia moja moja, kwa sababu hata nani anajua philosophy ya hao vijana wetu kwa vijijini. Lakini sisi kitaifa, kwa sababu Sauti ya Tanzania sio tu kitaifa, tuko kitaifa na kimataifa. Vyama vyetu ambavyo tunafanya kazi nao viko kitaifa na kimataifa. Kwa hiyo hakuna atakayesema sisi tumeridhia, na miradi na mipango ya kufanya kazi nao ni ile mipango ambayo tutaiangalia, Tutaitathmini na tutaona kwamba hiyo ni mali yetu. Kwa hiyo hata ikirudi kwetu, kwa nini hawa wachawi tuwapatie mali yetu wakanufaika nayo, alafu wakatamba nayo na wanatutandika nayo? Lakini mimi kama ukumbi unasema hapana tu boycott na hiyo yote, mimi sina tatizo. Mimi ni mwanasiasa ambaye yuko tayari kusikiliza, tutasikiliza, lakini nilitaka kuweka uwanda mpana ili tuone hatari ya upande wa pili, kwamba tukitegemea tu kwenda chini bila njia nyingine, huko chini hatuna hata network ya Sauti ya Tanzania, tutapaaminije? Hatuna hata network. Kama alivyosema email hapa kwamba tupeleke hata radio tutengeneze, then ninaweza kuanza kukubali kwamba kule chini tuna agents wetu. Lakini sasa mwaka wa tatu tangu mimi niko kwenye ukumbi huu hatujafanikiwa. Tulishaongea kupeleka radio chini, hatujafanikiwa kupeleka radio chini. Kwa hiyo kule chini tuna mechanism gani leo kwa muda labda wa miezi 6, 7, 8, 10 ambao utaiondoa CCM haraka kwa kutumia tu system ya chini? Nashukuru sana Padre Ngoi, sipingani na theory yako. Theory ni very good, lakini practice ya hali halisi ya Tanzania inanipa wasiwasi. Ndio maana ninapendekeza combine mbinu zote hizo, ya kwako, zile zingine zinazoendelea, zingine zitakazoendelea kujadiliwa, tutafute mbinu mbalimbali. Kama chini tunataka kuwa na nguvu, labda tutafute namna tutakavyoweza kufika chini, na labda tukawa na redio moja angalau katika vijiji 6,000, katika vijiji 12,000, nadhani kama havijaongezeka sasa. Tukiwa na redio kwenye vijiji 6,000 katika 12, then naweza kukubali kwamba kwa mbinu ya chini tu tunaweza kufanikiwa. Asante sana.
Baba Dr. Slaa, kama nitapewa nafasi ya kuongea, naomba kabla hujaondoka niseme kitu fulani hivi. Moderator, unaniruhusu?
Oh, Father nakuruhusu moja kwa moja.
Bado.
Mimi kwa kweli huyo aliyoongea hapo ni kungwi, kungwi, kungwi katika maana kwamba katika urika wa mapadre ni padre wa pekee aliyepata nafasi ya kuhudumu kwenye kanisa kama katibu wa baraza la maaskofu. Kwa hiyo mimi kokote namkuta Dr. Slaa anajua mimi kokote napomkuta nampigia saluti kwa sababu nafasi aliyekuwa nayo kwenye kanisa Katoliki si ya mchezo tu. Unajua sisi hatuwekage mtu kwa majaribio, tunamweka mtu kutokana na credentials, mastahili yake, nafasi yake, ufahamu wake na kazi yake. Kwa hiyo Dr. Slaa, mimi nasema mbele ya Mungu kwamba nakubaliana na wewe unachokisema, lakini kuna hiki kitu ambacho labda tunakibypass. The indication of knowing, yani dalili inayotuelekea kwamba watu wana ufahamu wa kujua walipo leo Tanzania. Hauhitaji redio, hauhitaji tarumbeta. Redio na tarumbeta zilipigwa tarehe 29 mwezi wa 10 mwaka jana kule kijijini, mipaka yote. Kuna watu mpaka leo aidha wamezika, wajazika, wanasubiri kuzika. That very impression and information, it has gone down to the roots. Hawa watu wanajua kilichotokea, wana maumivu, hawahitaji sauti kubwa. Yaani leo Baba Dr. Slaa, leo watu wanachohitaji Tanzania ni nani atakayemfunga kengele paka, hicho tu. Na ndiyo maana nasema
Nani atamfunga paka kengele?
Siku
Mwonyesheni aliye tayari kufunga paka kengele.
Nasema siku, nasema sasa hivi siku ambayo
Wewe utazama au paka hamjui,
nasema siku ambayo
paka hamjui, kengele hamjui,
Tundu Lissu, nasema siku ambayo Tundu Lissu watakuwa huru, hata
kufunga inafunga mara mbili.
kama hatasema chochote.
Eh?
Narudia, halo,
Hamjanijibu.
nasema hivi, siku ambayo Tundu Lissu atakuwa huru, hata kama hatasema chochote, huyu ndiye paka, huyu ndiye paka, huyu ndiye paka.
Asante.
Yaani siku Tundu Lissu atatoka nje, watafanya makubaliano na nini, siku huyu paka atatoka nje, hata asiposema chochote, ndiyo mwanga na suluhu ya kesho yetu kama taifa.
Naomba pumzi kidogo.
Without that, I tell you, there is a black, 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 black. Huyu paka huyu aliyoko magereza afungwe kengele,